Mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM Jemedari Dr. John Pombe Magufuli akiwapungia mkono maelfu ya wananchi wa Nzega na viunga vyake alipowasili kwenye viwanja vya parking mjini Nzega tayari kwa kuomba kura. Dr. Magufuli aliyegeuka kuwa kivutio kutokana na hotuba yake iliyojaa matumaini ya kutatua kero za wananchi, kazi iliyofanyika kwa kipindi cha miaka 5 akiwa na wabunge na madiwani imefanikiwa kwa kiasi kikubwa na kupuuza maneno kuwa ununuzi wa ndege ilikuwa ni anasa.
Wapo wanaoamini hela lazima itoke Ulaya, wakati hela iko hapa imekaliwa na mafisadi, na mtu wa kupambana na mafisadi na kuyatumbua ni mimi pamoja na serikali ya Chama cha Mapinduzi. TUMEKUWA tukiambiwa nchi hii ni maskini. Mimi na uongozi wenzangu tumesema nchi hii ni tajiri. Ninyi ni mashahidi. Tumejenga huu mradi wa maji bila kukopa hela yoyote. Sisi ni masikini? Tumenunua ndege kwa mpigo 11 mpya. Sisi ni masikini? Wapo watakaosema ndege za nini? Ninyi mnapanda ndege. Wale wamepungukiwa kweli kweli, kwa sababu ukishakuwa na ndege ndiyo italeta madawa yanayotibu hapa. Huwezi ukayasafirisha hata kwa gari au hata kwa pikipiki au kwa bajaji kuyatoa madawa Ulaya, yanaletwa na ndege.
Dr. Magufuli anayetajwa kuwa kiongozi wa aina yake duniani amewaomba wananchi kufanya maamuzi sahihi ifikapo Oktoba 28 mwaka huu.
Inahitaji watu wanaojua kuisoma na kuitafasiri vizuri ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Ukinichagulia mtu mwingine akienda kwenye halmashauri atakwenda kutekeleza yake, hatatekeleza yaliyomo kwenye kitabu hiki. Na akitekeleza yake, kwa sababu hatoki kwenye chama changu, sina njia ya kumbana. Lakini hawa akifanya tofauti na yaliyoko humu, mimi nina uwezo wa kuwabana. Kamati za siasa za wilaya zina uwezo wa kuwabana. Kamati za siasa za mkoa zina uwezo wa kuwabana, kwa sababu wako chini ya utawala wetu.
Awali, naibu katibu mkuu wa CCM Tanzania Bara, Rodrick Mpogolo, amesema ilani iliyopitishwa yenye kurasa zaidi ya 300 imelenga kulifanya taifa kupiga hatua kiuchumi.
Ilani ya uchaguzi ya mwaka huu inayoanza 2020 hadi 25 ni ilani kubwa kuliko ilani zote za miaka iliyopita. Lengo kuu la ilani hiyo ni kuendelea kustawisha maisha ya Mtanzania, kutokomeza umaskini na kuendeleza kuimarisha nchi yetu katika uchumi wa kati.
Baadhi ya wagombea ubunge wa wilaya ya Nzega wakiwemo wale waliopitishwa bila kupingwa wanamtaja Dr. John Pombe Magufuli kuwa ni kiongozi wa kupigiwa mfano duniani.
Katika kipindi cha miaka 5 uliniamini na kunipa fursa kutumika katika serikali yako mahiri inayopigiwa mfano duniani kote kuwa waziri katika serikali yako.
Wapo wanaoongea wanadhani kwamba maendeleo ni jambo dogo. Maendeleo ni mchakato. Ujenzi wa miundombinu na uwekezaji mkubwa unaofanywa katika serikali, matokeo yake tutayaona kwenye kilimo na kupunguza gharama za biashara katika nchi.
Umeidhinisha mradi mkubwa wa bilioni 6.5 kuyatoa maji kutoka tenki la ushirika mpaka Bukene mjini umbali wa kilomita 36. Mheshimiwa Rais, mradi huu utanufaisha vijiji 20 na vitongoji zaidi ya 100 ndani ya jimbo la Bukene.
Dr. Magufuli na msafara wake tayari wameingia mkoani Shinyanga huku wakiwa wamepita katika wilaya saba zinazohusisha mikoa ya Dodoma, Singida na Tabora. Abdallah Tilata, Star TV, Nzega, Tabora.